Kuna watu ambao wakati mwingine ukiomba Mungu akukutanishe au Mungu awainue hawa watu kwa ajili yako, uwe na uhakika hawatasinzia, hawatalala, hawatasinzia, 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 hawatasinzia. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu amewabebesha ndani yao kwa ajili yako. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mungu akiwabebesha, vile vitu vitawasumbua usiku na mchana mpaka vile vitu vije kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka vile vitu vije kutokea. Hiyo ni nguzo ilikuwa inaitwa Ana. Amen. Lakini kuna nguzo nyingine ukisoma kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza 19 mlango wa kwanza na watatu, kuna mtu mmoja anaitwa Yonathan. Yonathan ilikuwa ni nguzo kwenye maisha ya Daudi. Kumbuka Daudi alikuwa na vita na baba yake Yonathan. Wakati ambapo Daudi anaimbiwa wimbo, aambiwa ameua makumi elfu, halafu Sauli kaua elfu zake. Wivu ndani ya Sauli ukamwingia, na ghafla wivu ulipomwingia, Mungu aliona kwamba hii vita kwa Daudi itakuwa ni ngumu na inawezekana Daudi akaondoka kupitia hii vita. Ndani ya huo huo uadui akainua nguzo inayoitwa Yonathani. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambatanisha Daudi, akaambatanisha roho ya Daudi na roho ya Yonathani. Kwa alipoambatanisha roho ya Daudi na roho ya Yonathani, kuna mahali ambapo Yonathani alikuja akafanyika baraka na msaada mkubwa kwa Daudi. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa ni nguzo ilikuwa inamtegemeza katika ulimwengu wa roho wa mwili. Alikuwa anamfuata Daudi, anamwambia sikiliza, baba yangu anakuwinda, baba yangu anafanya moja mbili tatu, baba yangu ana hivi na mimi kama Yonathani, kwa kuwa bado ninakupenda, kwa kuwa bado ninakuthamini na ninaona kitu kilichoko ndani yako ni kitu kikubwa, mimi nitakutegemeza, nitahakikisha kwamba baba yangu hata kuondoa uhai wako, hata kuondoa kwenye haya mazingira, hata hiyo vita ulio nayo, hiyo vita itakuwa ni nyepesi. Kwa nini? Kwa sababu tutaingia wote kwenye hii vita. Hiyo ilikuwa ni nguzo ya Daudi kwenye ulimwengu wa roho.